Fresh, unaendeleaje?
Namshukuru Mungu niko poa.
Unauzungumziaje mchezo wako wa leo na Namungo?
Mchezo mbaya, poor performance, poor poor performance na tumepoteza mchezo.
Unaona changamoto ni ipi katika kikosi chako cha Simba Sports Club?
Changamoto ziko nyingi ambazo za nje ya uwanja, za management, benchi la ufundi, lakini pia za wachezaji kama wachezaji. Kwa hiyo zimegawanyika katika maeneo kama manne. Kwa hiyo changamoto zipo nyingi, kuanzia kwa nje ya uwanja, kuanzia kwenye management, kuanzia kwenye benchi la ufundi na squad yenyewe kwa ujumla.
Unazungumziaje ujio wa Seleman Matola?
Sio sehemu sahihi ya kuja kufundisha Simba. Umeona mechi leo. Sema sahihi, Selemani Matola hawezi kufundisha Simba. Umeona jinsi ambavyo alikuwa anachemka kwenye kufanya sub, selection ya kikosi, namna gani ya kuinject mifumo. Bado Selemani Matola ni huku kwa vijana na kwa timu zingine. Kwa Simba bado, kwa sababu tunajua uwezo wake.
Unahisi Robertinho angekuwepo kungepatikana goli leo?
Tungeshinda leo Robertinho angekuwepo. Tungeshinda na ubovu wake Robertinho. Ila hapa leo tungeshinda kwa sababu injection ya mbinu za mwalimu tactical kwa mchezo husika, kuandaa wachezaji psychologically, kwa utayari wa kimwili kuelekea mchezo. Lakini unaona jinsi ambavyo leo wachezaji wameingia very down, wameingia kwa tempo ya chini, hawautaki mchezo, it's like wameshashinda. Mtu akipoteza mpira akimbii, fitness level iko chini, lazima utaadhibiwa tu. Na leo Namungo angetupiga hata tatu. Ni bahati nzuri tu tumetoka 1-1, lakini walikuwa wanaweza kupiga goli tatu. Tunaona kuna mbili wamekosa pale. Yes. Kwa hiyo tumefungwa, tujifunze. Tujifunze sana. Unajua mpira lazima tuuheshimu, lakini mpira ili uweze kuwa timu nzuri ya mpira lazima uwe na uongozi mzuri.
Maamuzi ya uongozi wa klabu ya Simba kumuondoa Robertinho unazungumziaje?
Sio wamemtoa mbuzi ya kafara tu. Robertinho alikuwa anakosa. Mwalimu ana mechi 18, ameshinda michezo 15, amedraw michezo miwili, amesare mchezo mmoja. Mwalimu huyo utampata wapi dunia leo? Ameondoka akiwa ni mwalimu bora wa mwezi. Zeni unaangalia kwenye group stage ya CAF Champions League amepeleka timu ikiwa unbeaten. Kwenye African Football League na mbabe wa Afrika ametoka unbeaten, hajafungwa. Unamuondoa mwalimu wa mpira, maana yake ni kumuonea. Game ya juzi tumefungwa kwa mambo mengi, unaelewa? Kama kuwaondoa basi ilikuwa watu zaidi ya 15 Simba waondoke. Sio nzuri, kuanzia wachezaji, benchi la ufundi mpaka viongozi. Sio Robertinho, wamemtoa mbuzi wa kafara. Kwa mimi binafsi nitamani mwalimu wa viungo aondoke kwa sababu alikuwa hatoshi. Colonel Hetegzimana ilikuwa ndo mtu wa kumuondoa ili Robertinho aletee watu wa kufanya naye kazi ili timu ipate nini? Matokeo. Unaona nzuri? Kikubwa hapo kuna watu wajificha kwenye kimvuli cha Robertinho ili si mashabiki tufurahi na wanachama tufurahi kwamba okay, uongozi umefanya jambo. Sasa fikiria toka tumefungwa Jumamosi, Jumapili goli 5. Kuna watu wamefariki. Mimi na rafiki yangu ameparalyze iko odini mpaka dakika paralyze mkono na mguu kwa sababu ya goli la 5 ya juzi. Unaona nzuri? Kuna watu wamekufa watano. Uongozi wa Simba, nani kiongozi umemwona wewe mkubwa amesimama mbele ya hadhira au ametisha presi akaomba msamaha kwa mashabiki wa Simba na wanachama? Nani? Hayupo, kwa sababu tunadharauliwa sisi wanachama wa mashabiki wa Simba hatuna faida, sisi ni mafara, tuna makenge yani. Si unanielewa? Yes, ndugu yangu hapa, huyu hapa ni kiongozi wangu, unaona? Kaumia, unaona? Kaumia siku hiyo tuko naye kwenye game, kaumia uwanjani baada ya goli la 5 kuingia.
Nini kifanyike ili timu ya Simba iweze tena kukaa sawa kama ilivyokuwa awali?
Kwanza ni strongness ya management. Mkishakuwa na uongozi ambao ni bora, kila kitu kitakuwa bora. Leo unakwenda kwenye dirisha la usajili, miaka miwili tunalia na kiungo wa chini. Hatuna real typical defensive midfielder Simba hatuna. Kama yupo niambie nani? Unaona nzuri? Kila mwaka unakwenda sokoni utuletee tatizo la kutibu kiungo cha chini. Maana yake nini? Unaona nzuri? Tadeo Lwanga, Gerson Fraga, James Kotei, wachezaji wa type hiyo hatuna. Ndio maana unaona makosa ya Simba ufungaji yanaanzia kiungo cha chini mpaka central back. Angalia Aziz Ki ana dribble kutoka kwenye eneo la katikati mpaka anakwenda kufunga, na hapa katikati hamna hata mtu mmoja wa kumsumbua.
Tadeo Lwanga anakubali.
Si unaona vizuri? Watu wanakabia macho, wanamwona yule anaondoka, yule anakwenda kufunga. Ndio wachezaji ambao tunao Simba. Na wachezaji wengi umri umeshakwenda, maamuzi magumu yanatakiwa yafanyike. Wachezaji wana umri mkubwa wapunguzwe, waje vijana wenye kuweza kusprint, kukimbia. Mechi ya juzi Zizu Pacome amekimbia, Max Nzengeli amekimbia kilomita 18.4. Wewe unaweza kukimbia hizo? Zizu Pacome amekimbia kilomita 16.7. Work rate and ability ndani ya uwanja, maana yake level ya fitness yake ni kubwa. Sio unaelewa vizuri? Angalia kwa mfano leo ameingia hapa, amemuona ameingia Chilunda.
Umeona alipoteza pasi. Unaona hivyo anakimbia. Anakimbia hivi. Kanaachwa kwa sababu hawana pumzi ya kukimbia. Kwa sababu gani? Fitness level yake iko chini. Sasa ataweza kubatu wachezaji wa Wydad? Mechi ya juzi ya Wydad Casablanca na Mamelodi umeiona? Kasi muda wote watu wanakimbia hivi. Dakika 90. Ukikutana na Mamelodi, mimi nawachukia sana wale watu wanaozuia watu kuzungumza ukweli. Ni wabaya sana. Unajua lazima watu waongee wanachojisikia. Sababu tupo kwenye nchi ya kidemokrasia. Ndio maana Mama Samia leo rais wetu wa nchi ameruhusu vyama vingi waongee. Sasa tunaona kuna mikutano ya vyama vingi. Maana yake vyama vingi vikiongea vinamrahisishia kazi Mama Samia. Kwamba okay, idara ya habari ndio kuna shida, au idara ya maji ndio kuna shida, au TANESCO ndio kuna shida, barabara inamsaidia yeye Mama Samia kukaa kule Ikulu kuona changamoto za nchi anazitatua vizuri. Sio vizuri? Kwa lazima wape watu room ya kufanyaje? Ya kuzungumza madhaifu ya timu yao ili waweze kujenga kwa pamoja, wafanikiwe. Sababu kile namuona hapa, mimi pia VIPA, huyu VIPA, tumetoka nyumbani kwetu, gharama nauli, hela zetu wenyewe. Hakuna mtu ametuleta uwanjani, tumekuja wenyewe, tumelipia pesa zetu wenyewe. Sasa leo unamzuia mtu asiongee, timu mbovu. Unataka nikaongelee wapi? Timu yetu bado kaka, dada, umesikia? Kuna maboresho mengi tunatakiwa tuyafanye. Na viongozi washatoa wachezaji bora wazuri. Huyu Max kabla hajaenda Yanga, wa kwanza kuletewa ni Simba. Trageni kapelekewa mchezaji huyo ofisini kwake. Mimi najua kapelekewa kamkataa. Yaani Max atu airport. Max atu airport apelekewa wa kwanza Trageni ofisini kwake pale Posta. Bwana mchezaji huyu msajili. Oh, you know, tuna mtu tayari, huyu hatuwezi kumsajili. Sio neno vizuri. Ndio agent wa Max akageuza mkono wa pili, kawapeleka Yanga, Yanga katia hela wamemchukua. Mchezaji wa pili Pacome Zouzoua, ofisi ya kwanza kuingia baada ya kutua airport, ofisi ya Simba. Ofisi bwana huyu MVP hana timu, MVP huyu hapa mchukueni. Trageni anaingia kushoto anatokea kulia, anaingia kushoto anatokea kulia. Pacome akachukuliwa akapelekwa Yanga akatia hela akamchukua. Si ndio hao wachezaji bora? Na kupa historia nyingine, Ki Stefan Azizi, timu ya kwanza kumfuata Aziz Ki Simba. Kipindi kile Babla yupo. Bwana wekeni hela, Simba hataki kutoa hela. Oh, mchezaji huyu, mchezaji ambaye anataka kwenda kucheza Ufaransa Nisi. Simba ilimkataa, oh, hawezi kununuliwa kwa hela hii yote. Ni wachezaji wa kawaida. Yanga wamekuja, engineer wakutana naye, engineer kumsikia tukamtumia la ndege. Katumia la ndege kutoka kwa Ivory Coast tukutana Dubai. Kufika Dubai hotelini kasainishwa kwenye tishu mkataba wake. Bado tunakuingizia hela tusainishane hapa. Wakamaliza kuja hapa kwa si huyu hapa anawasaidia. Leo Simba tuna nani mchezaji mzuri ambaye tunajua tumezidiwa sasa leo? Tumezidiwa sana na timu kubwa. Kuna mwamba tukimtoa nje akiingia ndani, tunajua hapa anaubadilisha mchezo. Nani? Hayupo. Sio nzuri. Hayupo. Tutalaumiana tu bure kwa sababu ndio quality ambayo tumezisajili ili mwisho wa siku tupigane makofi. Hakuna usajili huu. Wewe unasema unataka kuchukua kombe la Afrika. Kombe? Ulivyo unajua Champions League. Tuwe na wachezaji hao tunao. Ni uongo. Wachezaji ambao mtu akipoteza pasi hakimbii. Timu nzima ya wakaba watatu. Unaotaka timu kama Wydad inakaba yote inashambulia yote. Mamelodi wanakaba wote wanashambulia wote. Unafikiri inakuwaje? Alafu wote ni speed hivi. Si umeona mechi ya juzi hapa finali hapa ya African Football League? Hujaiona? Wachezaji wanakimbia. Ya Jebran umeona? Hunter yule ndio kiungo wa chini. Ya Jebran anapokimbia anakaba huko na nusu hatari. Hachoki. Alafu speed yake ndio hiyo hiyo masaa 24 kuanzia dakika ya kwanza mpaka 90. Kwa binafsi kuna maboresho mengi. Dirisha dogo inakuja ufanye maboresho, lakini pia waache kanjanja kanjanja hizi. Sawa? Basi waendelee kukaa madarakani. Tumekubali. Unakula unapuliza. Kwa nafikiri viongozi wa ragi wa nchi sio nakula. Lakini unafanya kazi tunaona. Yaani mimi bora uniibie afu unafanya kazi. Engineer kule yeye anaiba afu kazi inaonekana. Sio nzuri? Engineer yeye anaiba pale Yanga lakini kazi anafanya. Unaona kweli kafanya kazi. Lakini sasa kuiba unaibiwa na kazi ufanye. Bora kipi? Si bora tuondoke.
Unauambia nini uongozi wa klabu yako ya Simba? Unauambia nini uongozi wa klabu yako ya Simba?
Wachotee timu yetu.
Wajitathmini. Kazi wameshindwa, waache timu. Kuna vijana wengi tu, mimi mwenyewe naweza kuongoza timu vizuri tu na ikaenda. Uthubutu. Sio nzuri. Uthubutu. Kama wameshindwa kuiongoza timu, basi waache.
Wasikasirike ila waache.
Kama watuambie sasa okay, sisi hatuondoki.
Muungwana akikosea uchutama.
Sikia. Uchutama, muungwana akivuliwa nguo uchwaje uchutama. Watuambie bana sisi kuachia timu hatuwezi, ila tutajirekebisha. Tuko pamoja nao. Waje watuambie makosa yao wajirekebishe. Tutawasupport. Lakini Kurekebisha hawajirekebishi, kukosea kila kitu kule kule. Wanakaa wanafanya nini? So ondoke tu. Kama unataka kuondoka, tuombea dua kwa Mungu. Mungu atatoa hukumu yake. Maana anayekushinda duniani kwa mabavu, kwa kutumia majeshi, kwa kutumia hela, mshtakie Mungu. Mungu ndo hakimu wa kweli. Sisi tumwambia Mungu, Bwana Mungu tuondolee hawa watu, afu atajua atawatoa kwa staili gani. Sio nzuri? Yes, unajua wakati mwingine usitumie nguvu kumtoa mtu. Tumeshakwambia bwana, jirekebishe hutaki. Jirekebishe hutaki. Turekebishie timu yetu basi. Kula hela wakati hiyo timu inapata matokeo, nani atafikia atalalamika? Hivi nafikiri kelele zote hizi unajua sababu timu inapata matokeo. Hivi tungekuwa tunashinda, ungesikia? Siku zote jua kula na kipofu usimshike mkono. Wewe gonga madili yako, timu ipate matokeo, vyuma vishuke hapa uone kama utalalamika. Utaimbwa kesho na kesho kutwa, mwaka mzima utaimbwa. Sasa timu haipati matokeo, kugonga unagonga, kula unakula, mkono unatushika kwenye sahani, utaanza kushtuka. Yes, kwa waandae timu kweli ya ushindani. Kwa timu hii robo finali tutoboi, nakwambia, utaniambia.